Kalonzo Musyoka kusemekana ati watu wa Mlima Kenya wanashikana naye. Kalonzo Musyoka hawezi shikana na watu wa Mlima Kenya. Kalonzo Musyoka ana nini ya kufuatwa na watu wa Mlima Kenya? Watu wa Mlima Kenya huwa wanafuata mahali ambapo kuna hotuba mzuri, mahali ambapo kuna yani fertile place, mahali ambapo panaweza toka chakula mzuri. Ni ngumu sana watu wa Mlima Kenya wakifuata Kalonzo kule jangwa huko.
2027 kwa mtazamo ambapo tunaona, kwa sababu tulikuwa tunafikiri huenda 2027 Gachagua akaweza kuendelea na Mheshimiwa Ruto, lakini tunapoona kwa mtazamo, juzi Ruto alipokuwa ametembelea sehemu za Nyanza, anasema saizi ni wakati ambapo anaona kuwa wamama pia waingie katika huu mchakato wa uongozi. Amependelea kuona kama ni vizuri vyema atamchukua Gladys Wanga awe kama deputy president, ambapo tunaona tayari tumeanza kuona mchipuko wa maneno. Watu wa Mlima Kenya wasema haitawezekana. Kama iwapo atamchukua Gladys Wanga, amefanya nini ama amechangia nini katika hii nyumba ya UDA? Na nilikuwa nahimiza hapa mandugu zangu kuwa si hivyo, kama ni siasa, si hivyo, hiyo ni ukabila. Mimi nimeona uongozi umekuwa katika nyumba ya Mkikuyu miaka nenda rudi, tumeona uongozi umerudi kwa Mkalenjini tena. Sasa ni kama kweli iwapo Ruto atapendekeza kuwa ni mwanamke na tuone kama Gladys Wanga anafaa, wacha apewe hiyo nafasi.
Yangu ile ambayo naweza kuzungumzia ni mambo ya siasa hii ambayo tunaendelea kuwa ya 2027. Mimi kwa kusema ukweli, manake kuna watu wenyewe pia wanataka uongozi, na nikiangalia tena sana watu wa Mlima Kenya wajua wana tamaa nyingi sana na uongozi, na kuna makabila madogo hii ambayo tena pia inataka kuongoza. Mimi kama ni mimi pande yangu vile ningiulizwa niseme, ningesema mtu kama Ruto mwenyewe na Gachagua 2027 wa step down, waachie hata baba mwenyewe pia asahau hiyo. Kalonzo Musyoka pia asahau hiyo kiti kabisa. 2027 isimame watu wapya. Vile watu wa Nyanza province wanasema Wanga wanataka kumweka pale kibao mbele 2027, Waiguru 2027, Kingi kutoka Mombasa, hao waende pale wapiganie hiyo kiti ya upreso. Wache Ruto na Gachagua wawe kama Mandela, vile ambaye Mandela aliachia kiti akafanya miaka 3 halafu akaachia watu. Tutakuwa tunawashukuru kweli kweli kama ikiwa watapeana hiyo kiti. Kwa hivyo ile kitu ambayo tunazungumzia kila mtu apate. Kama ni watu wa Nyanza wapate keki, kama ni watu wa Mombasa wapate keki. Na ikiwa hao watu wote watakuwa wanafanya namna hiyo, nafikiria hakutakuwa na mambo ya kusema oh, Kikuyu wanakuwa, Wajaluo wamekuwa, sijui watu wengine wamekuwa Kalenjin. Wacha Ruto aresign 2027, apee watu wengine wapiganie hiyo kiti. Na si mpaka hata Gachagua anaweza hata pia kuongoza miaka 5 halafu watu wengine wachukue. Sasa watu wakishindwa hapo, kama ikiwa Kingi mwenyewe hatapigania hiyo kiti vizuri na njia ile ambayo inafaa, akishindwa watu wa Coast hawatakuja kulaumu watu kusema sijui nini ilienda, watalaumu Kingi wao. Kama ni watu wa Nyanza province, Wanga akishindwa hawatakuja kulaumu ati Kikuyu alisema kifanya nini, watalaumu Wanga wao mwenyewe. Pia Waiguru hivyo hivyo, na nafikiria siasa itabadilika. Hii mambo ya Kalonzo Musyoka kusemekana ati watu wa Mlima Kenya wanashikana naye. Kalonzo Musyoka hawezi shikana na watu wa Mlima Kenya. Kalonzo Musyoka ana nini ya kufuatwa na watu wa Mlima Kenya? Watu wa Mlima Kenya huwa wanafuata mahali ambapo kuna hotuba mzuri, mahali ambapo kuna yani fertile place, Mahali ambapo panaweza toka chakula mzuri. Ni ngumu sana watu wa Mlima Kenya wakifuata Kalonzo kule jangwa huko, na sisemi na uongo, manake naelewa vile ambavyo iko, lakini sasa siasa ndio itasema. Baba mwenyewe sisi tumesema aende kabisa. Hapa sisi tuwe tufanye kazi vizuri na wale ambao wako, lakini wakifikisha 2027 waachie wengine. Hiyo nimesema namna hiyo. Kwa hivyo tuone kwamba kila mtu amekula keki na njia ile ambayo inafaa. Manake rotation haitawezekana. Na ningependa sana katiba yenyewe ibadilishwe. Miaka 5 imetosha. Hao viongozi waendeshe miaka 5 years, alafu wewe unaachana na kiti, alafu unaachia wengine. Manake Wakenya wanazaana bado. Watu wanaendelea na kuongezeka. Watu wanaendelea na kuwa maskini. Watu wanasoma na wengine hata hiyo kiti wanamezea mate na hawezi kupata. Manake wazee wamekita pale ambapo si vizuri vile. Kwa hivyo ningesema hata kama baba angiwa ni mzuri, hiyo mambo ndio angiwa anatetea sana sana sana. Kubadilishwa katiba iwe ni 5 good years. Alafu hiyo 5 good years ikimalizika, wewe unaenda nyumbani. Alafu na ndio akina Kingi wapate nafasi. Maana hapa Mombasa hii inatakikana watu watete sana, Kingi apate kazi. Manake watu wa Coast wanasema kila wakati wanadhulumiwa na watu wa Mlima Kenya kule, sijui na watu wa Nyanza province huku. Tunataka sasa Kingi tumuone. Hatutaki kuambiwa, ni vile tu tuone Kingi vile atafanya pale. Kama Kingi atafanya kazi muhimu, basi asimame 2027. Isiwe kama Kiburi Mwachuma. Kiburi Mwachuma alisimama hapa, watu wa Mombasa wakampatia kura 2. Na ni mtu wa hapa. Kwa hivyo na tena wanateta bure. Kwa hivyo ile kitu ambayo mimi ningesema ukweli, wacha mabadiliko iwe iko.